Udanganyifu, vitisho na ubabe ndivyo vilivyoonekana kutawala uchaguzi mdogo jimbo la Uzini katika kumpata mwakilishi wa Baraza la Uwakilishi Zanzibar. Hayo yamebainishwa na viongozi wa Chadema ambao walishiriki bega kwa bega katika mchakato mzima wa kumaliza uchaguzi jimboni humo. Makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Zanzibar, Said Issa Mohamed, amesema kuwa zoezi hilo lilikuwa la udanganyifu mkubwa kwa wananchi ambao wengi wao hawaelewi haki zao za msingi.
CCM wamewajenga watu umaskini, halafu wakawafanya sasa watu wawe ombaomba. Mara nyingi tulikuwa tunaeleza kwenye kampeni zetu kwamba CCM wanawafanya watu kama kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji unampa chakula pale ambapo wewe unamhitaji. Na CCM
Naye mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema mkoa wa Mjini Magharibi, Mariam Msabaha amelalamikia zoezi hilo ambapo amedai kuwa jeshi la polisi limeonekana wazi kukibeba Chama cha Mapinduzi huku akipikiwa chakula cha mchana katika zoezi la upigaji kura. Kiwi ni mbunge.
Mpaka askari yani wamekuwa wamekula ile pilau, yani mpaka majasho yanawatoka, wamevimbiwa kabisa.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Zanzibar amelaani mchakato mzima wa uchaguzi huo na kudai kuwa haukuzingatia demokrasia bali umetawaliwa na vitisho. Kiwini.
Kimsingi uchaguzi huu umegubikwa na matumizi makubwa sana ya fedha za rushwa. Ni kwamba CCM katika matawi yao mbalimbali walikuwa wanawapatia fedha wapiga kura, na ndio maana wanapita kwenye matawi ya CCM wanakwenda kupiga kura. Lakini ni changamoto ya kwamba CCM wameshinda, lakini kwa kutumia hila, kwa kutumia hilba na kwa kutumia vitisho kuwatisha watu kwamba hawatawapatia huduma za msingi, huduma za kijamii, na hasa wale wakazi wa Zanzibar wanaotoka bara wametishwa sana. Kwa maana hiyo wengi hawakujitokeza kutupigia kura. Lakini kimsingi ni kwamba ni changamoto ambayo tunahitaji kuifanyia kazi siku za mbele, na huu ni mwanzo, lakini tutaendelea kujipanga. Jimbo hili ni jimbo ambalo lilikuwa liko nyuma sana, hasa katika masuala mazima ya uelewa wa watu kuhusu haki zao za msingi, elimu ya demokrasia, na ndio.
Katika uchaguzi huo Chadema imepata kura 281 sawa na asilimia 4.8, CCM kura 5377 sawa na asilimia 91.1, Kafu kura 223 sawa na asilimia 3.8, Tadea kura 14 sawa na asilimia 0.2, huku AFP kura 8 sawa na asilimia 0.1. Idadi ya kura zilizopigwa ilikuwa ni 5977. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kati Zanzibar, Musa Ali, amesema kuwa idadi ya wapiga kura imefikia nusu ya wale waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura la mwaka 2010 ambapo idadi yao ilikuwa 8743. Kutokana na vitendo hivyo vya kiukwaji wa wazi wa sheria na ubakaji wa demokrasia, mgombea wa Chadema Ali Mbaruk Mshimba hakuwa tayari kukubaliana na matokeo hayo, ambapo alieleza wazi mbele ya tume kuhusu ubakaji huo wa demokrasia. Kiwi ni
Kwa niaba yangu kama ni mgombea wa chama cha Chadema, pamoja na meza ilikuwa inasema tuwe fair kwa matokeo yaliyotokea hapa, kwa niaba yangu mimi haya matokeo mimi siyakubali. Kwa niaba yangu mimi naomba wagombea wenzangu wa CCM kutokana na vitisho vilivyokuwa vikifanywa na askari, watu wa serikali, maanake uchaguzi ulikuwa sio fair na haukuwa wa haki. Na sio kama ninayakataa hapa, nilianza kukataa tangu mwanzo tulipoanza mchakato, tangu kuanza na uteuzi. Nafikiri mlitusikia na tumesema nini, lakini kwa kuwa chama chenyewe ndio kiliteua tume, kwa hivyo sisi hatuna la kusema zaidi.